A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu hapa ABJAD Academy Online TV, leo nimekuja kuwapa nasaha dada zangu na mama zangu. Lakini kabla ya kwenda kuwapa nasaha, nataka niwaeleze kitu. Kina dada na kina mama, mnajuhudika, mnapambana kuhakikisha ndoa zenu zinatengenea na unapatikana utulivu ndani yake. Lakini kadri mnavyopambana na kadri mnavyofanya juhudi, ndivyo ndoa hizo zinavyozidi kuharibika, ndivyo ndoa hizo zinavyozidi kuwa za vurugu, kiasi ambacho kwamba mnakaa na mnajiuliza maswali mengi, ni kwa sababu gani inakuwa hivyo? Wengi kati yenu kina mama na kina dada mnakosea njia ya kupita kuiendea hiyo ndoa katika kuitengeneza. Wengi wenu mnakosea njia, na kitendo hichi cha kukosea njia ndicho kinachosababisha ndoa zenu zizidi kutokomea na kuingiwa na vurugu na kuharibika. Kwa sababu usitarajie unakwenda Dar es Salaam alafu ukapanda gari la kwenda Shinyanga, au unakwenda Dar es Salaam unapanda gari la kwenda Arusha, upo mkoani Tanga. Usitarajie kama utatokea Dar es Salaam, ni lazima hautaipata Dar es Salaam. Lakini mna tabia nyinyi kina mama, nyinyi kina dada, mna tabia hiyo ambayo tabia hiyo wengi wenu mumelia kupitia tabia hiyo, lakini bado hamjajua kama tabia hiyo ndio ilisababisha iwalize. Waume wengi ambao wameongeza wake kutoka mke mmoja aliyeoa akaongeza wa pili, akaongeza watatu na wanne, ni kutokana na tabia hiyo ambayo ninyi kina dada mnayo. Tabia hiyo ni tabia ambayo inamfanya mwanaume aishi kwa kisasi. Na lazima mjue, si kila anayeoa anaoa eti ni sunna. Wengine wanaoa kwa ajili ya kulipa visasi, kwa ajili ya kukomesha, kwa ajili ya kumfunza yule mke aliyekuwepo, ili sija akajiona ya kwamba dunia nzima yuko yeye peke yake, na wala asija akajiona ya kwamba huyu mume hasikii haoni kwake. Tabia hii imechukuliwa kama adhabu kwa wanawake, yaani hawajaona nyinyi, hamjaona adhabu ya kumwadhibu mume isipokuwa kwa kumfanyia kitendo hiki. Mnahisi ndo mumemweza na ndo mumemkomesha, lakini nakwambieni kitendo hiki kitawaliza sana kama hamtajirekebisha. Mwanamke, hata kama unamtii vipi mume wako, lakini kama katika swala hili haulifanyi ipasavyo na mume anajua kama wewe uko vizuri kiafya, basi ujue umesababisha visasi. Na muda wowote, wakati wowote, moja ya mambo mawili, kama hautoachwa basi mume ataongeza mke mwingine. Mwanaume Ameumbwa kulifanya tendo mara kwa mara. Na mwanaume zinapokuja hisia za kuhitaji godoro, kulihitaji tendo, anakuwa ni kama mwenda wazimu. Anakuwa ni kama mwenda wazimu, hawezi kusikia, hawezi kuona mpaka tendo lile atakapolifanya ndo akili yake inakaa sawa. Na kwa kuwa nyinyi wanawake mnalijua hilo, mkachukulia sehemu hii kuwa ni sehemu ya kumwadhibu pindi anapokuudhi. Pengine amekukera kwa kujua au kutojua, unamsubiri katika kitanda. Ukifika wakati ule anapokuhitaji, unageuka upande wa kushoto, upande wa kulia, unampa mgongo na hutaki kuguswa. Katika hali ile, nakupa siri hiyo, chukua dadangu. Hali ile, huyu mwanaume anaweka kinyongo na anaweka kisasi na anaweka dhamira ya kuja kukukomesha. Si kwamba ukadhani baada ya kupita pale ndo yamepita, yale hayajapita. Hapa sizungumzii mwanamke aliyemnyima mumewe tendo la ndoa katika riwaya za Bwana Mtume amezungumza vipi. Nazungumza katika hali ya ubinadamu, jinsi maisha yanavyokwenda baina ya watu wawili. Jinsi maisha yanavyokwenda baina ya watu wawili ni kwamba wewe mama, wewe dada, unatengeneza kisasi kwa mumeo. Asipotoka nje akatafuta machangudoa, basi ujue atatafuta mke wa kuoa. Na usilalamike ukajiuliza, mimi kosa langu nini? Lipo kosa, na hilo kosa ndilo lililosababisha litokee hilo. Asilimia kubwa ya wanawake ndio wanaozivunja ndoa zao wenyewe. Kwa hiyo mimi nakushaurini sana, kama dada yangu ni mzima wa afya vizuri, basi hakikisha katika sehemu ya kitanda hufanyi makosa. Hakikisha kwenye kitanda hufanyi makosa. Lakini ikiwa sehemu hii unafanya makosa, basi ujue ndoa nayo inaingia mzozo na vurugu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakuja sasa tulitoe somo kamili, vipi mwanamke afanye katika ndoa yake ili mume aweze kutulia kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Leo tumeleta rasha rasha tu kuziandaa darsa hizi na kukuweka tayari. Kama hauja subscribe, ni muda wako kusubscribe ili kusudi uweze kuzipata darsa hizo kwa wakati kabisa. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Salamu alaikum wa rahmatullahi.